Tunakukaribisha Bwana katika siku ya leo, usituache Bwana wala usipungukie. Gusa baba yule, gusa mama yule, rikapasotokopo rimando shendekapa rikapa yama rikoposoto. Tunaomba Bwana tusitoke kama tulivyo Bwana, rimando shendekapa, tutolee Bwana roho ya jiwe, tuwekee Bwana roho ya nyama Bwana, tunaposikiliza neno lako Bwana, rikapasetekopo, tunasema asante Bwana mtakatifu, asante Roho wa Baba, asante Bwana, wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Rikapashendekapa rikoposotoyama, wewe ni Bwana uliyeketi katika kiti cha enzi. Rikapashendekopo rikoposoto rimandoshendekapa, milima inakuabudu wewe Bwana, mataifa yote yanakuabudu wewe Bwana, miti inakuabudu wewe Bwana, wanyama wanakuabudu wewe Bwana, nasi Bwana tunakuabudu wewe Bwana. Rikapayendekapa rikoposoto, mwambie Bwana nisitoke kama nilivyo, mwambie Bwana nisitoke kama nilivyo Bwana, niuishe Bwana kwa upya, niuishe Bwana kwa upya. Rikapayendekapa, haleluya Bwana mtakatifu, haleluya Roho wa Baba, rimando shendekapa rikoposoto, neno uliyoandaa katika siku ya leo ukalipande ndani ya mioyo yetu Bwana, likatuvushe Bwana, likavushe maisha yetu, likavushe watoto wetu, likavushe hatima zetu. Rikapayeme rimando shendekapa ria mama mama sete yatakapa. Haleluya Bwana, haleluya Jehova, haleluya Mungu mkuu, wewe ni Mungu mweza wa yote. Asante Baba mtakatifu, asante Bwana mtakatifu. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako Baba.
Mbinguni,
Nyosha,
nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa neema na kibali na nafasi uliyotupatia ya kuwepo katika nyumba yako jioni ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya baba yetu na mama yetu. Asante kwa ajili ya baba yetu mkuu Askofu Josephat Gwajima. Asante kwa ajili ya askofu wetu wa jimbo la Kahama yote, Askofu Amosi. Asante kwa ajili ya Caroline Amosi. Asante kwa ajili ya viongozi wote, ma MP na ma shepherd na ma potential wote, mpaka ma MS wote, bila kuwasahau watoto, vijana, wazee, walio chini na walio juu, walioinuliwa na ambao bado hawajainuliwa, wenye maisha magumu na wenye maisha mazuri. Wewe Mungu hauna ubaguzi. Leo tuko hapa kwa sababu umesema tuwepo. Ninamfunga shetani na wasaidizi wake wote, na ninaalika uweza wako wa Roho Mtakatifu kapate kuonekana kwenye ibada ya leo. Aliyekuja na shida pate kumsaidia, aliyekuja na changamoto pate kumsaidia kuanzia leo, asitoke hapa kama alivyokuja mtu huyu, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Pigie Yesu makofi. Majeshi, majeshi. Baba yetu anakusalimia sana. Tumpigie makofi sasa baba yetu. Tumpigie makofi mama yetu. Sijajua kwa nini makofi hayo au unapiga bila kupenda, ila ndo ulivyosukwa. Amen. Ukimwona mtu anapiga makofi bila kupenda basi usimshangae. Majeshi, majeshi. Unaweza ukachukua nafasi yako kaka. Tuwapigie makofi wana wa Asafu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie tumekutana tena. Muulize za tangu jana. Hebu muulize shetani alirudi kweli? Alienda mazima. Haleluya. Nao furaha kubwa sana kukuona. Nilikuwa naongea na baba yetu wakati nakuja, akasema kwamba Mimi nawapenda wanangu wote na ninawaombea hata nisipokuwepo kanisani huwa nawaombea. Kwa hiyo hata sasa yupo anakuombea. Majeshi majeshi. Tutakuwa naye muda wote. Ni siku nzuri leo ambayo imempendeza Bwana. Nataka tujifunze maneno ya Mungu halafu baadaye twende tukaombe. Hebu sema amen. Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu akuongoze ili upate kuelewa zaidi, zaidi, upate kuelewa zaidi na zaidi. Nataka tuangalie jambo la muhimu leo, tujifunze kwa habari ya baraka. Hebu sema baraka. Baraka. Somo la leo ni baraka. Hebu sema kuanzia sasa ninakataa roho yoyote aliyetumwa kwenye maisha yangu kuzuia baraka yangu. Kwani tunajifunza baraka baraka? Mtu anapookoka, jambo la kwanza anapomwamini Yesu. Leo tutaangalia jambo la kwanza, mtu ili abarikiwe au kabla mtu hajabarikiwa anatakiwa aweje. Watu wengi kwenye maombi huwa wanaomba, Mungu naomba unibariki, Mungu naomba unibariki. Lakini baraka ya Mungu kwa mtu huwa inakuwa na hatua. Hebu sema hatua. Yaani unapokuwa unaomba unamwambia Baba, kwa jina la Yesu nisaidie, naomba unibariki ninunue gari, naomba unibariki nijenge nyumba, naomba unibariki ninunue shamba, naomba unibariki. Kuna baadhi ya hatua Mungu huwa anazifanya kwanza kabla hajakubariki. Hebu sema amen. Jambo la kwanza, Mungu huwa anambariki mtu. Nataka tuangalie jambo la kwanza. Mungu anambariki mtu. Mungu akitaka kumbariki mtu, jambo la kwanza hampatii fedha, hampatii hela. Jambo la pili, Mungu hampatii magari. Jambo la tatu, Mungu hampatii nyumba. Mungu akitaka kumbariki mtu, jambo la kwanza anampa watu. Hebu sema watu. Mungu akitaka kukubariki anakupa watu. Hatua ya ngapi jamani hiyo? Hatua ya kwanza. Yaani unapoomba unamwambia Mungu nisaidie, Mungu nibariki. Baraka ya mtu, baraka za mtu ziko ndani ya watu. Hebu sema baraka yangu mimi ipo ndani ya mtu mwingine. Yaani yoyote unayemuomba Mungu akusaidie, akubariki, hakikisha una watu. Yaani kuna muda hata maombi yabadilike, muda mwingine mwambie Mungu nahitaji unipe nini jamani? Unipe watu. Hebu sema watu. Watu ndio wa muhimu sana. Tunakuja tutaangalia jambo moja. Ukisoma Biblia utagundua kwamba Mungu huwezi kumuona. Hebu sema amen. Mungu huwezi kufanya nini? Mungu huwezi kumuona. Utagundua kwamba Mungu huwezi kumuona. Ili umuone Mungu lazima ukae na mtu, lazima ukae na watu vizuri, lazima uishi na watu vizuri ili uweze kumuona Mungu. Wengi tunaambiwa Mungu yuko mbinguni, Mungu anakaa mbinguni, Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Sawa. Tunapokuwa tunaomba tu huwa tunasema, Bwana Yesu naomba ushuke unibariki. Mungu wangu naomba ushuke unibariki. Lakini jambo la muhimu ambalo unatakiwa ujue ni kwamba Mungu akitaka kukubariki atamleta mtu au atawaleta watu. Majeshi majeshi. Atamleta mtu au atawaleta watu. Sasa watu huwa hatubarikiwi kwa sababu wale ambao wamebeba baraka zetu hatuongei nao. Hebu sema amen. Yaani wale ambao Mungu unajua baraka yako wewe, nimekwambia mwanzoni kwamba baraka yako wewe kuna mtu anayo. Mungu alishaiweka ndani ya dada fulani, Mungu alishaiweka ndani ya kaka fulani. Kwa hiyo ili Mungu akubariki mpaka utakapokuwa na mahusiano mazuri na ule mtu. Bahati mbaya ni kwamba sisi huwa watu kabla ya kuishi nao vizuri tunawatukana. Bahati mbaya ni kwamba sisi watu kabla ya kuishi nao vizuri, kuongea nao vizuri, huwa ndo tunaanza tena kuwasengenya. Hapana. Ili Mungu akubariki unatakiwa ujue kwamba anakupa watu wanakuja kwako. Anakuja kama rafiki. Anakuja kwa njia ya mazungumzo. Hebu sema amen. Kwa hiyo na bahati mbaya, kwa sababu gani inayotufanya tusijue? Ni kwa sababu wale watu wenyewe sio kwamba wanakuwa wana hela, sio kwamba wanakuwa wana magari, hapana. Yaani watu hawa ni watu ambao huwezi kuwajua kwa macho ya nje. Hebu sema amen. Yaani wanakuwa ni watu wa kawaida sana. Kwa hiyo kama kuna mtu namuona ni mtu wako wa karibu sana, hata kama hakupi hela, hata kama hakupi hela ya kununua kiwanja, hata kama hakupi chakula, hakikisha maneno unayoongea naye unafanyia kazi. Hebu sema amen. Yaani Mungu ili akubariki anakuja kwa njia ya neno. Ndio maana Mungu huwezi kumuona yeye kama yeye. Mungu huwa ni roho. Hebu sema roho. Sasa Mungu ili akubariki anamtumia mtu, anakuja kwa njia ya kuongea na wewe. Anakuambia habari yako, unaendeleaje? Ehe, habari za nyumbani. Lakini nilikuwa nina wazo kuhusu wewe. Unaonaje pale senta ukafungua ofisi? Unaonaje ukitafuta 50,000 ukakodi mbuga ukafanya 1 2 3. Unaonaje ukiongeza mtaji wako? Kwa hiyo anapokuwa anakuambia hivyo, hayo ni maneno tu. Hebu sema amen. Hayo ni maneno tu, sio kwamba nakupa hela, hapana. Hayo ni maneno tu anakuambia, lakini kimsingi Mungu yupo anazungumza na wewe muda huo. Lakini wengi tunapuzia, tunabaki tunamuomba Mungu, Mungu naomba unibariki. Unatakiwa usikilize watu ukiwa unaongea na mtu unatakiwa umsikilize anaongea nini. Maana huo ndio muda wa Mungu kukupa maelekezo. Kuna mwingine umekaa hapa, huyo rafiki yako unayeongea naye, Mungu anaweza kumtumia akawa ndio daraja la wewe kwenda kwenye mafanikio. Majeshi, majeshi. Hii inatufundisha kwamba sasa tuishi na watu vizuri. Mwambie mwenzako ishi na watu vizuri. Ukiishi na watu vibaya, basi hata Mungu na yeye unaishi naye vibaya, kwa sababu Mungu anakaa ndani ya watu hao unaowaona. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo unasikia mwingine anakuambia mimi namchukia mzee Hamisi, mimi simpendi mama Besa, mimi simpendi fulani. Usipowapenda hao basi moja kwa moja hata Mungu haumpendi, kwa sababu Mungu anakaa ndani ya mtu. Hebu sema amen. Sasa ili ubarikiwe, hakikisha hakuna mtu unayemsema vibaya. Amen. Hakikisha hakuna mtu unayefanya nini? Unayemsema vibaya. Hakikisha maisha yako wewe na watu wanaokuzunguka yako sawa. Haleluya. Kwa sababu gani? Kuna wakati Mungu anatafuta namna ya kukusaidia, anatafuta namna ya kubariki. Una shida na 50,000, Mungu anamtazama mtu mmoja. Kuna baba mmoja na elfu hiyo hiyo 50 anayo, anaingia ndani yake, anamwambia nenda kamsaidie fulani. Sasa akisikia hiyo sauti kwamba nenda kamsaidie fulani, yule mtu, kumbuka wewe unaishi naye vibaya, haji. Anasema yule aliwahi kunitukana bwana, nimsaidie wa nini? Yule aliwahi bwana kunitemea mate, nimsaidie wa nini? Moja kwa moja baraka hiyo imekupita, hauipati kwa sababu uliishi na yule mtu vibaya. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo kama ulikuwa umeongea naye vizuri, kama ni mtu ambaye una mahusiano mazuri, akisikia hiyo sauti atakufuata. Atakwambia, ndugu yangu, chukua 50,000 nikuazimishe ufanye jambo fulani, utanirudishia baadaye. Haleluya. Kuna mwingine unakaa una wazo, nataka nifungue biashara ila sina hela, sina hela. Haijawahi kutokea akatokea mtu akwambia chukua hii nikuazime. Kiufupi sio yeye. Hebu sema amen. Sio nani? Sio yeye, lakini ni Mungu tu aliamua kuingia ndani ya moyo wake akampa msukumo. Yaani ukiona mtu anakusaidia ujue amesikia msukumo wa moyo kukusaidia. Na ule moyo, kumbuka kuna Mungu ndani ya huo moyo. Ina maana ni Mungu mwenyewe anaamua kuingia ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mtu ili aje kukusaidia wewe. Hebu sema amen. Kwa hiyo mshike mkono jirani yako, mwambie kuanzia leo sasa ishi na mimi vizuri, kwa sababu huwezi jua. Haleluya. Nikwambie, ukimwona mtu anapendeka, ukimpenda anapendeka, mpende. Haleluya. Ukimwona mtu anafanya nini? Anapendeka, mwambie mwenzako hivi wewe wangu unapendeka? Maana nataka nikupende leo baada ya ibada. Sasa kuna mwingine ameanza kuwaza, asa unipende, sio usianze kuwaza vingine. Unipende. Maana kuna mwingine umekaa na mwanaume unamwambia nataka nikupende leo. Sio upendo huo wa nani wa kuoana. Upendo wa roho. Hebu sema upendo wa roho. Yaani ni unajua watu wengi huwa hii kauli upendo ukiitaja huwa wanaenda moja kwa moja kuona. Watu wamekariri, ukisikia mtu akisema jamani naomba Naomba mimi unajua fulani nampenda. Yaani kosa tu useme fulani nampenda, anaamini moja kwa moja anakimbilia kule kule unakojua. Mbona unaniangalia? Amen. Anakimbilia kule kule unapojua wewe. Sio hivyo. Kuna upendo wa aina nyingi. Kuna upendo wa mtu anakupenda hata kama hata kama hujawahi kumsaidia. Yaani yeye anakupenda tu. Haleluya. Kwani wewe mtu unayempenda hata sasa hivi wote unaowapenda kwani wanakusaidia? Kuna mtu mwingine ukimuona tu moyo wako unafurahia, moyo wako unakuwa na amani, kwa sababu yani ni ile hali ya kama kuna mtu watu hujawahi kuambiwa na mtu yoyote kwamba fulani mimi waga nampenda tu nikimuona, fulani ana roho nzuri, fulani ujue basi kuna hatua bado hujaifikia. Hebu sema amen. Lakini upendo umegawanyika. Na Mungu sasa ili akubariki anakupa watu wa kukupenda, wa kukusapoti, wa kukushauri hata kama hawana chochote. Majeshi, majeshi. Mama wa moto anaweza kawa hana 10,000. Ila ukikaa naye vizuri, ukaongea naye, anaweza kakupa material ya kuzalisha hata 100,000 kwa muda huo. Ila si hajakupa hela. Kwa hiyo mafanikio huwa yanakuja kama wazo. Hebu sema wazo. Yaani wazo fulani hivi. Mtu anakaa anawaza, hapa 1 2 3. Baada ya wazo kinachofuata ni kutekeleza. Haleluya. Baada ya wazo kinachofuata ni nini jamani? Muulize mwenzako, umeshaanza kutekeleza? Maana kuna mwingine leo ni mwaka wa hivi wa 5. Ana hilo wazo mpaka sasa hivi, hilo wazo unalo. Leo ni mwaka wa 5, hilo wazo unalo. Hujalitekeleza mpaka sasa hivi. Hujalitekeleza mpaka sasa hivi. Baada ya wazo. Na ukiona umepewa wazo na mtu halafu unachelewa kulitekeleza, maana kuna majibu mawili. Kuna majibu mengine huwa ni ya shetani kwa mtu, alafu kuna majibu mengine ni ya Mungu kwa mtu. Kwa hiyo mwana wa Mungu aliyeokoka unatakiwa uwe makini na namna ya kusikiliza sauti ya Mungu, kwa sababu unaweza ukasikia sauti fulani inaimba ndani yako, wewe ukawa unadhani ni Mungu, kumbe ni shetani. Majeshi, majeshi, kumbe ni shetani kabisa. Nasikia dada mmoja na nikwambie, nikuhakikishie, Mungu hakupi kile unachokiwaza. Mungu anakupa kile anachokiwaza yeye. Haleluya. Yaani Mungu, kuna mwingine unawaza mimi sasa hivi nataka nifungue duka kubwa niweke kila kitu. Naomba nikwambie jambo moja. Unaona hilo wazo lako? Hilo wazo lako ni zuri sana. Lakini Mungu alipo sasa hivi ungekuwa unamuona Mungu, huwezi amini sasa hivi Mungu anawaza wewe ulime. Ulime. Mungu mimi lazima nasikia mvuto wa, nikwambie kila unachokiomba. Kuna mwingine ulishawahi kuomba maombi, unamwambia Mungu nipe kitu fulani, baadaye haukukipata mpaka leo hii, ili unakuwa unapata vingine vingine tu, mpaka unakuwa unajiuliza. Ndio maana nikwambie Mungu hapangiwi. Ina maana unaweza ukaomba hivi, Mungu anajibu hivi. Ndio maana Mungu, Biblia inasema njia zake hazichunguziki. Kwa hiyo kama njia za Mungu hazichunguziki, basi unatakiwa ukiwa unaomba, omba vyote, kwa sababu hujui Mungu atajibu kipi. Amen. Kwenye kuomba usianze kupangilia maombi. Naanzia hapa. Naomba hivi vitu viwili, haya mengine sina shida nayo. Yale ambayo hauna shida nayo ndiyo Mungu anayoyajibu sasa. Majeshi, majeshi. Nikwambie wewe unayeomba mara kwa mara, omba kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Amen. Sikia mtu amekazana kwenye ombi moja, muulize mwenzako hapo ulipo. Muulize tu, muulize tu. Hivi maombi yako wewe unayoombaga unayaomba kwa kuongozwa na, yani ni Roho Mtakatifu anakuambia? Muulize. Atakwambia mimi wagi natokea tu nakosa vya kuomba, kwa hiyo naamuru tu naamua tu kuomba. Mimi waga nakosaga tu vya kuomba. Ukiingia kwenye maombi, wimbo wa kuabudu unapoimbwa, sikiliza Roho sasa. Hebu sema Roho Mtakatifu. Yaani sikiliza Roho Mtakatifu anakupeleka kwenye kipengele gani? Haleluya. Yaani ukisikia Roho Mtakatifu anakwambia omba sasa kwa habari ya safari yako ili uweze kufika salama kesho, maana kesho unasafiri.
Usibishie ukaanza, wewe Mungu wewe na Roho Mtakatifu, si safari waga nafikaga salama, mbona hamna shida? Mimi nataka hela Bwana, moto kwa jina la Yesu, moto, hela zije. Wewe umeomba kwa matakwa yako. Majeshi, majeshi. Umeomba kwa nini? Umeomba kwa matakwa yako, umeomba kimwili, kwa kujipangia. Ukisikia mtu anapangilia maombi, leo naomba hivi, nikimaliza hapa navuta huku, nataka niteremshe hivi. Ukifanikiwa kufanya hivyo wewe hauombi rohoni. Waulize wanaoomba. Haleluya. Mtu anayeomba rohoni, kwanza akianza kuomba huwa sio yeye. Hebu sema amen. Mtu anayeomba kutumia Roho Mtakatifu, unajua kuna wengine wakiwa wanaomba hawatumii Roho Mtakatifu, wanatumia nguvu zao. Yaani yeye akisikia kwa habari ya kuomba, kwa habari ya kupata maembe, anaanza Mungu nipe maembe, moto. Akisikia kwa habari ya kuomba mchele umepanda bei, Mungu kwa nini usiushushe bei? Kwa nini usiushushe bei? Shusha bei, shusha bei, ipungue bei. Ina maana yeye anaomba bila kutumia nini? Roho. Sikiliza Roho Mtakatifu akuongoze namna ya kuomba. Ndio maana Yesu alipoondoka kwenda mbinguni akasema, naenda lakini nawaachia Roho Mtakatifu msaidizi. Majeshi, majeshi. Roho Mtakatifu ni nini jamani? Wangapi wanaye? Weka mkono juu kama una Roho Mtakatifu. Kama hauna tukujazie sasa hivi. Haleluya. Mimi mwenyewe ninaye. Halafu cha ajabu ni kwamba kila mtu huwa na Roho Mtakatifu wake. Yaani hapa tulipokaa hivi, kuna mingine Roho Mtakatifu ni hatufanani. Majeshi, majeshi. Ndio maana hata ukisikia muda wa kuomba kila mtu ananena kwa lugha kivyake. Kwa sababu gani? Kila mtu ana Roho Mtakatifu wa kwake. Haleluya. Kuna mwingine ana Roho Mtakatifu, yeye haombagi akiwa nyumbani. Anapenda kuomba akiwa kanisani, eneo lililotulia, hakuna watu wanaopita. Kuna mwingine ana Roho Mtakatifu akiwa barabarani tu, raba capacity, akiwa kwenye rami, hata kama yuko center, haijalishi kuna watu au hakuna watu, nasikia tu analianzisha ramakapa ya marababa, mpaka watu wanamshangaa, huyu chizi nini? Ndio Roho wake Mtakatifu tu, yani ndo alivyo. Majeshi, majeshi. Wao ukisikia mtu mama wa moto kamsikia yupo anachochea bani ananena kwa lugha, usimshangae. Sasa kumwambia mama moto si mpaka uwe kanisani wewe vipi wewe naye? Ndio Roho wake Mtakatifu alivyo. Na kuna mwingine Roho Mtakatifu anaamka muda wote, muda wote. Kuna mwingine ukiwa unatembea unasikia kuomba, Roho sasa ameamka. Majeshi, majeshi. Kuna mwingine ukisikia mtu anakuambia mimi kushukiwa na Roho Mtakatifu labda mpaka niwe kanisani, na yenyewe ni mara chache. Ni mara chache. Mimi nikiwa nyumbani ndo simuoni kabisa, sinaga Roho Mtakatifu. Mimi nikiwa nyumbani ndo sinaga Roho Mtakatifu. Mimi hata nikiwa kanisani kuna muda nakuja, halafu kuna muda natoka. Mwingine anakwambia mimi sina kabisa huyo Roho Mtakatifu kwanza simu. Kuna mwingine mpaka sasa hivi unasema simuelewi. Haleluya. Sifanye nini? Kuna mwingine sasa hivi unawaza Roho Mtakatifu waga yukoje? Ni mtu au ni mtu? Ni mtu. Unatakiwa ujae. Hebu sema najaa Roho Mtakatifu. Tumeona hatua ya kwanza kwamba Mungu ili ambariki mtu anampa watu. Ina maana Mungu kwa kuwa anakaa ndani ya mtu atakupa watu. Hao watu ndio watakao kuwa wamebeba hatima yako, ndio watakao kuwa wamebeba misheni ya maisha yako. Naomba tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza. Inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa pili anasema, na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Umeona, anasema kwamba baraka hizi zitakuja, zitakupata, ila sasa kama utasikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa nataka tuangalie sasa hii sauti ya Bwana iko wapi? Sauti ya Mungu huwezi kuisikia. Huwezi. Kuna mwingine ulishawahi kulala ukasikia kabisa Mungu anakuita. Majeshi, majeshi. Labda kuna mtu ulikuwa uko busy tu ukasikia sauti ya Mungu kule mbinguni anakuambia, wewe njoo hapa, mimi ni Mungu. Ushawahi kusikia sauti ya Mungu?
inapatikana ndani ya mtu. Majeshi, majeshi. Sauti ya Mungu, kwa lugha nyingine, sauti ya Mungu watu tunafundishwa ni msukumo wa moyo. Haleluya. Yaani kuna muda unakaa kwa habari ya kuomba, unasikia unaambiwa kuna mwingine ushawahi kukutana na mtu ukasikia moyo unakwambia, mbona huyu kama vile ni muongo huyu. Ushawahi kukutana na hicho kitu? Mbona kama vile huyu ni muongo huyu. Kuna mwingine ushawahi kuongea na mtu ukasikia kabisa anakudanganya. Majeshi, majeshi. Alafu cha kushangaza kwamba mtu mwenye Roho Mtakatifu ukiwa unaongea naye kama unamdanganya huwa anajua. Mwambie mwenzako usifikiri sijuagi kama unanidanganyaga. Haleluya. Mtu mwenye Roho Mtakatifu ukimdanganya, yani namna unavyozungumza naye, ndio maana kuwa makini na watumishi wa Mungu. Haleluya. Watumishi wa Mungu wakina nani? Ni wewe. Kuwa makini na watu unaoongea nao ambao mmeokoka kwa pamoja, kwa sababu unaweza ukamdanganya Monica. Na mwambie Monica, nikwambie, jana nikaona nyanya zinatembea hizi mbili, nikaziona kabisa pale barabarani hizo kwa miujiza, sijui miujiza gani, nikaona kabisa zingine nikaziona zinatoka juu. Monica kwa sababu ana Roho Mtakatifu, hata kama hata kwambia unanidanganya atajua tu, kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kutambua. Hebu sema kutambua. Yaani Roho Mtakatifu huwa anatambua kwamba hapa huyu anasema ukweli, huyu kuna mwingine. Nikwambie jambo moja, hebu sema amen. Ili umjue kwamba mtu anakudanganya, anasema uongo, ukiwa unaongea naye muangalie usoni. Haleluya. Muangalie wapi? Ukitaka kumjua mtu kiwa unaongea naye kwamba huyu anataka ananidanganya, wewe muangalie usoni, mkazie macho usoni muone. Utamwona amefanya hivi. Unajua jana nikatokea hivi. Ukimwangalia usoni hakuangalii. Na ikitokea akakuangalia, hakuangalii kwa muda mrefu. Macho ya mtu ndiyo macho ya Mungu. Majeshi, majeshi. Macho ya mtu ndiyo macho ya Mungu. Akili za mtu mwenye Roho Mtakatifu ndizo akili za Mungu. Yaani mikono ya mtu uliyeokoka mwenye Roho Mtakatifu ndiyo mikono ya Mungu. Ina maana ukiwa unaongea na mtu ambaye ana utofauti na Mungu, amebeba mashetani, utamjua kwa sababu wewe ni tofauti na yeye. Haleluya. Jambo la kwanza, mtu unapomwamini Yesu unabadilika, unaingiliwa na Roho wa Mungu, anakaa ndani yako. Ina maana Mungu huwa hayuko mbali. Ina maana wewe unatembea ndani yako una Mungu. Ukikutana na mapepo, kuna mwingine ulishawahi kukutana na mapepo. Na mtu ninaposema kukutana na mapepo sio kuyaona hapa anatembea. Mapepo anakaa ndani ya watu. Hebu sema amen. Sasa kuna mwingine ulikuwa unatembea ukakutana na mtu ukamshika mkono akagoma. Kwa nini aligoma? Aliona wewe na yeye ni vitu viwili tofauti yani. Majeshi, majeshi. Nataka nikwambie hili jambo ili hata ukiwa unatembea ujijue we ni nani. Kwa sababu kuna mwingine unamuuliza umeokoka? Ndio nimeokoka, tena mpenda Yesu, nimebatizwa ramakapa 1 2 3. Lakini ikifika habari ya kuomba kwa ajili ya wachawi, kuna mwingine ukiwa unaomba kuanzia sasa hivi, naachia moto, naachia moto, naachia moto, na wapiga wachawi. Na unamkuta naomba kwa ujasiri. Majeshi, majeshi. Kuna wengine wanaomba kwa ujasiri sana. Halafu sasa unamkuta mtu mmoja nyumbani anaomba moto, kuanzia sasa hivi ninaagiza damu ya Yesu inimfunike. Ukipita mchawi yoyote hapa unase kwenye nyumba yangu. Halafu akisikia kapaka kamedondoka kwenye bati, anasema moto, wewe ni nani? Anaamka na kuamka, anaahirisha na kuomba. Hapo haombi tena, maombi yamekata kwanza. Anaanza kufuatilia. Nani huyu umepita wewe? Wewe si ungeendelea kuomba, si ungeendelea kulala, si unamwamini Mungu? Kinachokuamsha ni nini? Haleluya. Watu wanaamini hivi kwamba ukimaliza kuomba halafu kaenda nyumbani unaamini imeisha hiyo, eti wachawi hawakufati. Nikwambie, ukiwapiga wachawi kwenye maombi, hata sasa hivi tutaomba, tarajia, tarajia, hebu sema na tarajia. Tarajia ukutana nao. Nisikutie moyo. Unajua Siwezi kutia moyo, unajua kama umewapiga wachawi ndugu yangu, nenda nyumbani umemaliza, kama Bwana Yesu alipowamaliza pale msalabani. Barikiwe sana, wachawi hawaji tena kwako. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Majeshi, majeshi. Amini hivi, ili neno likae moyoni mwako kwamba unapofanya maombi kwa bidii unampiga shetani. Hakikisha unapokuwa nyumbani, hakikisha bado unazo silaha kwa ajili ya kumshambulia shetani akirudi, kwa sababu shetani ana kawaida ya kurudi. Hebu sema amen. Ana kawaida ya kufanya nini? Ya kurudi. Na shetani, ukisikia neno shetani, hebu sema shetani. Shetani mahali alipo mpaka sasa hivi tunapoongea sasa hivi, shetani mahali alipo hafanyi kazi hata hii. Yaani shetani sasa hivi alipo, yeye sasa hivi unamkuta yuko kwenye kiti chake tu, ametulia, anakunywa soda. Shetani sasa hivi alipo anakunywa soda. Ila sasa kuna wafanyakazi wake wale amewaajiri. Shetani ameajiri watu. Ukisikia shetani ameajiri watu, watu gani? Ukiwasikia wachawi, wachawi bosi wao ni shetani. Waganga wa kienyeji bosi wao ni shetani. Mapepo bosi wao ni shetani. Mizimu bosi wao ni shetani. Kwa hiyo unaposikia shetani ni mtu ambaye ana taasisi yake, ni mtu ambaye ana watu wake. Majeshi, majeshi. Ndio maana Mungu yeye mpaka sasa hivi, hata Mungu yupo mbinguni, Mungu hayupo hapa sasa hivi. Hapa kuna malaika, hapa kuna Roho Mtakatifu, hapa kuna malaika Mikaeli, malaika wa vita, malaika wa kutengeneza njia, hapa kuna damu ya Yesu. Hapa ina maana Mungu yeye kuna mahali alipo. Haleluya. Ndio maana kuna maombi ukiwa unayaomba, kuna muda hashuki Mungu. Kuna muda Mungu haji. Ukiona maombi yako amekuja Mungu mwenyewe, ujue hayo maombi yana uzito zaidi, kwa sababu namna Mungu anavyojibu maombi ya watu huwa anaenda hatua kwa hatua, anaenda ngazi kwa ngazi. Majeshi, majeshi. Yaani ndio maana Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, malaika Mikaeli na malaika zake wengine. Sasa ina maana kumbe hata Mikaeli naye hayuko peke yake, ana malaika zake ambao ni wasaidizi kwenye kitengo maalum. Hebu sema amen. Sasa kule mbinguni kuna malaika Mikaeli mkuu, halafu kuna malaika wengine wenzake, halafu tena kule mbinguni yupo na Mungu. Halafu ukifuatilia tena kwenye Biblia, hapo zamani sana kabla shetani hajatupwa duniani, shetani naye alikuwa kule mbinguni. Halafu kule mbinguni shetani alipokuwa mbinguni, shetani alikuwa kama vile, nichukue mfano, waziri mkuu. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo ikitokea changamoto yoyote kule mbinguni, imetokea vita kipindi hicho, shetani ndo alikuwa, na alikuwa haitwi shetani. Majeshi, majeshi. Shetani ameitwa shetani, hili jina unalosikia shetani lilimpata alipojigeuza kule mbinguni, akampindua, akataka kumpindua Mungu, akataka awe yeye, anataka awe yeye Mungu, akatupiwa duniani huku. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba usijiinue kwa watu ili uonekane wewe una kipaa kikubwa, ili uonekane wewe ni Mungu. Ukifanya hivyo Mungu anakushusha kama alivyomshusha shetani. Haleluya. Mungu, jambo la kwanza ili ujifunze kitu, ina maana kwamba kumbe Mungu anapenda mtu mnyenyekevu, mtu mpole, mtu mtulivu, lakini awe ni mtu wa vita. Hebu sema mtu wa vita. Kwenye vita sasa, hapo Mungu ndo anapenda wengi sana. Kama kuna mtu wa vita hapa, jipigie makofi. Amen. Yaani kama unajijua wewe ni mtu wa vita, mimi ni mtu wa vita. Kimwona hajapiga makofi huyu hujua ana nani kidogo, anawaza kisa mtu wa vita wakija leo. Majeshi, majeshi. Biblia inasema nayaweza mambo yote. Tena hii ni saluti yetu, si ndio? Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wangu. Bwana ni mtu wa nini jamani? Haya. Sasa kama Bwana ni mtu wa vita, we ni mtu wa nini? Haleluya. Kama Bwana anasema ni mtu wa vita, wewe ni mtu wa nini sasa? Wa uoga, mtu wa hofu, mtu wa kuogopa.
Unatakiwa na wewe uwe mtu wa vita kwa jina la Yesu. Haleluya. Uwe mtu wa vita. Hebu sema mimi ni mtu wa vita. Ufikie hatua ubadilike, useme kuanzia leo mimi ni mtu wa vita. Vita ikija mbele yangu napita nao hivyo hivyo, haijalishi ni kubwa au ni ndogo. Majeshi, majeshi. Mtu wa vita huwa habagui vita ina ukubwa gani. Ukisikia mtu anakuambia jana nimekutana na wachawi wengi nikaona siwawezi, ikabidi nikimbie, basi ujue sio mtu wa vita. Mtu wa vita ukiona vita imekuja usiitazame kwa ukubwa wake. We unasema hii ni vita kama vita zingine, unashindana nazo kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukifanya hivyo, usipobagua vita, maana yake we unakomaa. Hebu sema nakomaa. Unakomaa kiroho. Ukisema mimi nikimuona shetani huwa nakimbia. Ila akija mapepo, mapepo mbona anapita nayo tu? Moto. Mapepo tu. Mapepo mbona ni kitu kidogo, moto. Ila shetani ni mkubwa. Hapo sasa shetani hapo ndio changamoto. Sababu shetani ana mapembe shetani. Biblia inasema vaeni silaha zote ili mpate. Ina maana kwamba kama unasikia uoga, basi vaa silaha zote ili upate kumshinda shetani, kuzipinga hila za shetani. Ina maana sasa ukivaa silaha, ina maana anayefanya vita sio wewe, anayefanya vita ni silaha ambazo umefanya nini? Umevaa. Haleluya. Nataka nikupe mbinu moja sasa. Kuna mingine huwa sana unapenda sana Mungu akusaidie baadhi ya mambo. Ili Mungu akusaidie kwenye vita yako sasa. Kila mtu sana vita, majeshi majeshi. Au kuna mtu wewe unaishi haukutani na changamoto yoyote. Jambo lingine, kama hauna vita, hebu sema vita. Kama haukutani na vita kwenye maisha yako, haijalishi ni ndogo au ni kubwa, kama haukutani na vita, wewe hauwezi bado baraka haijakufikia. Dalili za mtu anayetaka kubarikiwa, anakutana na vita kulingana na baraka anazokaribia kupata. Majeshi majeshi. Yaani kuna mwingine unaomba upate gari, kama unamuomba Mungu upate gari, utarajie kukutana na vita ambayo ukubwa wake unaendana na kile kitu unachokiomba. Haleluya. Mwingine unawaza mimi nataka nijenge nyumba kubwa, gorofa. Tarajia vitu utakayokutana nayo ni kubwa kwa ajili ya kwa sababu ni kubwa kulingana na ukubwa wa kitu unachokihitaji. Yaani ina maana kama vita yako wewe ni kuuma, unauma tumbo. Kama unauma tumbo ili upone, tarajia kukutana na vita ndogo kulingana na tatizo lako. Majeshi majeshi. Vita ziko nyingi, wewe unazijua. Haleluya. Wewe si mtu wa vita au unataka nikutajie na vita gani? Sasa mimi kuna vita gani sasa inaweza kunipata? Kuna vita ya maneno, kuna vita ya magonjwa, majeshi majeshi. Vita ya magonjwa, hiyo nayo ni vita mojawapo, unatakiwa uishinde. Vita ya maneno, vita ya maneno ndio mbaya zaidi, unatakiwa uishinde. Na shetani ila mpige mtu anakuja kwa njia ya maneno. Haleluya. Yaani kama kuna mtu unasemwa uko hapa, wewe unakaribia kubarikiwa. Haleluya. Muangalie mwenzako muulize, huwa unasemwa au hausemwagi? Kuna wengine ukimfuata Mabesa ukamuuliza Mabesa, huwa uogo unasemwa? Paka atakwambia mimi. Sasa mimi nisemwe nini? Walishasema paka vya kusema walishama. Unajua kuna mtu unafikia hatua unasemwa vyote vinaisha. Yaani unasemwa hana pua, hana mdomo, hata kama nao tunaona umepinda huo. Alafu wakimaliza kesho wanaanzisha lingine, havai vizuri, rama baba. Wakimaliza tena kesho kutwa wanaanza miguu haijanyoka hivi na hivi. Wakimaliza wanapaka, wanatafuta lingine. Macho yake tulitarajia yawe makubwa angalau, ila tunaona kama vile yana makengeza. Wakimaliza wanaanza tena kesho kutwa. Tukimwangalia namna anavyolala na mume wake, mume wake wakiwa amelala huwa anakuwa anafanya hivi, wala anampumulia vibaya mume wake. Wakimaliza sasa baadaye vya kuongea vinaisha. Hebu sema vinaisha. Sasa wewe unayesema hivyo vya kuongea sasa vikiisha, Unabaki. Kwa hiyo kwa mfano huyu kama amesemwa muda mrefu na watu, ikitokea akaja mwingine kumsema, huyu hakasiriki. Unajua kwa nini hakasiriki? Anaona sio swala geni kwake. Hivi unajua kwa nini huwa unakasirika ukisema na watu? Ni kwa sababu haujazoea kuchambuliwa. Haujazoea kusikia watu wanakuchambua. Muone pua lake, muone muone kwanza ni kachawi, muone. Kwa hiyo ukikutana na hayo maneno unaishiwa nguvu ya kuja hata kanisani. Kuna mgeni nilikuwa naongea naye mida mida wakati nakuja kwenye ibada, ana miezi kama mitatu simuoni hapa kanisani. Sasa akaniambia, unajua nini pastor? Yaani wewe huwezi amini. Yaani mimi hapo kanisani kuna mtu alinisema vibaya. Kwa hiyo yani nikashindwa kuja. Nikamwambia ndugu yangu, kama ni hivyo ni bora usije kanisani. Bora usifanye nini? Usije kanisani. Sasa utabarikiwaje kama husemwi? Mungu atakubarikije kama hausemwi? Kwa sababu hiyo ndiyo vita yako. Unatakiwa uishinde ili uone baraka za Mungu sasa. Haleluya. Maana kuna mwingine unanisikiliza unasema mimi huwa nasema sana. Nikwambie tena hao wanaokusema mimi ningekuwa nawajua, ningewafuata nikwambie hebu ongezeni zaidi kumsema. Chambueni na vingine ili ukomae. Yaani kusema kunamfanya mtu wa Mungu ukomae kiroho. Haleluya. Ukimsikia Gwajima amesimama sasa hivi akiombea mtu anapona muda huo. Ukimsikia Gwajima ana ndege Gwajima amesemwa, amechambuliwa na watu, ameambiwa ni mchawi. Sasa wewe umeanza kusema kidogo tu upigi mswaki, umeanza na kununa. Utabarikiwa lini? Hiyo ndio vita yako. Hebu sema amen. Hiyo ndio nini? Na kuna mtu aliniambia, unaona hii nyumba? Akamwambia akasema hii nyumba hii imebeba historia kubwa hii. Kipindi naijenga nilikuwa nasema na watu wanasema sitaimaliza. Nikamwambia hivi, ile nilikuwa ni vita kukufanya usiijenge. Nikamwambia Mungu amekutia nguvu sasa umeijenga umeimaliza, ina maana vita sasa uliishinda, ila ulijenga nyumba kwa vita ya maneno. Majeshi. Unamwambia nakwambia kipindi mimi nimebeba hii mimba wakati sijajifungua, yani nilikuwa nakutana na mambo mengi, nilikuwa nakutana na misukosuko mikubwa mpaka natamani sijui, mpaka nikawa najiuliza hivi nitajifungua kweli? Ila tulijifungua. Ila vipi pale ambapo ulikuwa bado ulikuwa unakutana na vita kwa sababu umebeba kitu cha muhimu cha msingi. Ina maana unakuta mtu yote unayekutana na vita ni kwa sababu, hebu sema ni kwa sababu. Yaani ukiona unafuatiliwa na wachawi ni kwa sababu wameshakuona wewe ni nani, unaelekea wapi. Yule ni bosi ajaye, yule ana nyota yule ya biashara, yule ana nyota ya kufanikiwa yule. Kwa hiyo wakikuona, shetani akimuona mtu anataka kuinuka analeta makombora. Hebu sema makombora. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine unakutana na makombora, kwepa, fanya mbinu huu na kwepa tu, na kwepa. Sio kwa kwepa hivi kuruka, kwepa kwa maombi. Nataka nikupe silaha ya kwanza ya muhimu, ya kwanza ya Mkristo. Silaha ya Mkristo ya kwanza ni maombi. Basi hiyo ndio silaha ya kwanza. Silaha ya pili ni neno la Mungu. Yaani neno la Mungu linakuwa ndani yako, unakuwa unasoma Biblia mara kwa mara. Soma Biblia mara kwa mara. Ukiwa unasoma Biblia mara kwa mara, yale maneno ya Mungu yanakuwa ndani yako. Ndio maana Yesu alimshinda shetani kwa kutumia maandiko ya kwenye Biblia. Isingekuwa hivyo shetani lingemweza. Ina maana ili muweze shetani kuwa na neno la Mungu ndani yako. Ikitokea huna Biblia, hata kama uko shambani ukataka kujikata, ukaona umejipitisha na jembe, unasema imeandikwa, mimi sitakufa bali nitaishi. Ina maana maandiko unayo moyoni. Haleluya. Sasa usitembee bila kuwa na neno la Mungu, kuwa na maandiko hata kidogo. Kuna mtu huna andiko hata moja hapa? Majeshi, majeshi. Kuna mtu huna andiko hapa? Kuna mtu huna andiko hapa? Kuna mtu huna andiko hapa?
Andiko la kwenye Biblia. Kuna mtu una andiko nasikia. Kuna mtu una andiko lolote la kwenye Biblia. Nikwambie, ili mshinde shetani, kuwa na maandiko ya kwenye Biblia. Majeshi, majeshi. Ukiwa una maandiko ya kwenye Biblia, mbona shetani kitu unamwambia wewe? Na kuna mwingine baba yetu jana alisema hivi, unapokuwa unaomba tumia maarifa. Hebu sema maarifa. Kwa mfano, hebu sema kwa mfano. Wewe hausomi Biblia, hauna. Kwa sababu kuna wengine hatuna Biblia, si ndio? Bado hatujabarikiwa hela ya kununua Biblia. Na ukimwona mtu hana Biblia, usianze kumsema hana, huwezi jua mfukoni ana nini, au muda wake wa kubarikiwa bado hujafanya nini? Haujafika. Kwa hiyo kuna mingine huna Biblia, kwa hiyo maandiko haufanyi nini? Hauna. Sasa naomba nikusaidie. Uko tayari nikusaidie namna ya kufanya? Ukiwa unaomba, ukisikia, ukiwa unaomba, ukisikia moyo unakwambia taja maandiko, taja hayo hayo ambayo sio lazima yawemo kwenye Biblia, kwa sababu Biblia hauna. Sasa tatizo lako unaanza kubisha. Ukisikia andiko linakuja, unaanza kulichambua ili halimo kwenye Biblia. Nunua sasa. Nunua. Haleluya. Kuna siku nilikuwa kwenye mkesha. Tulikuwa kwenye mkesha siku ile vijana kule kama kwenye mkesha. Kwa tunaomba yale maombi, tumezunguka pale pale. Na sasa nikawa nasikia naomba muda huo sasa sina hata maandiko, nikawa nawaza hapa nifanyeje. Kwa hiyo nilikuwa naomba maandiko, nikisikia nikiwa kwa mfano nikiwa naomba kwa habari ya biashara, halafu nikigundua kwenye Biblia hakuna neno la mambo ya biashara hajaandikwa. Imeandikwa biashara yako utaifungua haitaisha. Hapo sasa shetani anajiuliza, wewe liko wapi? Liko wapi hilo andiko wewe? Unamwambia wewe shetani lipo tena nalijua ushindwe, imeandikwa, huwezi kuniongeresha kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu. Kwani sio andiko hilo? Kuna maandiko mengine sio lazima yawepo kwenye Biblia. Kuna maandiko mengine Biblia haijaandika, unayo wewe. Wewe umetokea siku moja mtoto wako unamwambia, naomba Mungu, mtoto wangu ameishiwa madaftari. Kwa maana imeandikwa madaftari hatakosekana nyumbani kwangu kwa jina la Yesu. Hey. Hapo sasa Mungu anasikia ni kweli hatakosekana. Pokea mwanangu, pokea. Kwa sababu umesema. Kuna maandiko yapo kwenye Biblia, upo unaenda Mkondogwa umekosa lifti, unamwambia Mungu imeandikwa sitatembea kwa mguu mimi kwa sababu ni mwana wa Mungu. Imeandikwa Bwana utaleta mtu wa kunipa lifti kwa jina la Yesu. Muda huu utaona pikipiki inapita. Alafu anasimama, unapanda. Ili umefanya nini? Umeomba kutumia maandiko. Umevaa nguo muda mrefu, umeichoka, hela hauna, unaamua kuanzia sasa hivi maandiko ninayo, moto imeandikwa. Nguo ikianza kuchakaa, hii nguo kuna mwingine sasa hivi umeshajua namna ya kuomba. Kumbe na hii inawezekana. Ndio hivyo. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, mtu hataishi kwa mlenda peke yake ambao hauna hata chumvi. Imeandikwa, imeandikwa Mungu. Biblia inasema Bwana kaona mtu huyu sio vyema akae peke yake. Atamtengenezea msaidizi wa kufanana naye, hata kama ni mzee ila wawe wanafanana, hata kama ana mvi ila wewe wanafanana. Moto. Sasa unaomba utaji maandiko alafu unasingizia maandiko hauna.
Mimi sina maandiko. Ningesema hivi, ila sina maandiko. Majeshi, majeshi. Maandiko ni hayo ambayo Roho wa Mungu anakuambia kuyasema. Upo kwenye maombi kwa sababu unaongozwa na Roho. Roho Mtakatifu aliyomo ndani yako ana maandiko yake. Ina maana unaposema sio wewe unayesema. Kwa hiyo msikilize Roho. Ndio maana Biblia inasema usimzuie Roho. Haleluya. Kwa sababu kuna maandiko hapo kwenye Biblia. Kwa mfano kama andiko la kusafiri. Kuna mtu ana andiko la kusafiri, yaani ukiwa unaomba kwa habari ya safari yako, hilo andiko lipo. Hilo lenyewe lipo. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka kule Kanaani, kutoka kule utumwani. Wakasafiri kutoka kule utumwani wakafika mpaka kwenye ile bahari ya Shamu. Na mimi ninageuka kuwa wana wa Israeli kuanzia sasa. Hilo lenyewe lipo. Andiko gani lingine ambalo halipo kwenye Biblia? Haleluya. Andiko la kuomba Mungu akupe nguo kwenye Biblia, hilo lipo kweli? Imeandikwa. Hilo lipo. Hilo lipo. Nguo, mavazi. Wakati nani huyu? Dorcas. Walimshonea nguo. Ndio unaona mzee, tumpigie makofi, ndio maana ana nguo nyingi. Ndio maana ana nguo nyingi. Kwa hiyo anajua na imeandikwa. Dorcas wale wanawake wakamletea nguo nyingi. Na mimi nahitaji shati ambazo nikivaa, kwa sababu imeandikwa, ndio maana ana nguo nyingi. Kuna andiko huwezi kulipata kwenye Biblia, ili unatakiwa ulitaje mwenyewe, utalisikia kwenye moyo wako. Andiko lingine la kufanya nini? Mfano kama andiko la kuchunga ng'ombe, hilo lipo. La wachunga kondoo, la kuchunga chunga ng'ombe, hilo lenyewe lipo. Andiko la kuuza dukani, kuuza biashara, hilo lipo. Yesu akaingia ndani ya walikuwa aliingia kanisani, hekaluni, akawakuta wafanya biashara wako bize, wanauza vitu. Akafika pale Yesu akayavuruga yote, akayatupilia mbali, akamwambia hii ni nyumba ya Bwana. Hii ni nyumba ya Bwana, haipaswi mfanye biashara humo. Hilo andiko lipo. Kuna mtu unajua andiko ambalo lipo kwenye Biblia? Nyosha mkono tujue basi, ili tujue namna kwa tunatunga wenyewe tukiwa tunaomba. Moto imeandikwa, ndara zikiisha utanipa zingine. Moto. Nikwambie, umevaa viatu umevitoka, taja maandiko ya kwenye Biblia hata kama hayamo. Mungu, imeandikwa, ulisema utaniangalia kuanzia kichwani hadi miguuni. Hapo sasa Mungu akisikia anaanza kukuangalia. Ni kweli. Ni kweli, sijui nifanyeje sasa. Kwa hiyo Mungu imeandikwa, baada ya kuwa umeniangalia utaninunulia, utaniletea viatu, utanipa mtu anipe hela, utaniletea mtu anipe. Na imeandikwa, Mungu hutuma neno, Mungu hutumia watu. Kwa hiyo naomba unipe watu sasa ambao watanipa viatu vya kuvaa, hata kama sio viatu watanipa fedha. Majeshi, majeshi. Sasa unakaa kwenye nani? Waimbaji wana wa Asafu, omba kwa habari ya sauti yako. Mungu akupe sauti nzuri. Hivi unajua kuna mgeni mwimbaji una sauti uliozaliwa nayo. Yeye una sauti ile halisi tu ya mwili wako, yaani una sauti yako tu. Mwambie Mungu akupe sauti. Ninaposema Mungu akupe sauti, sio mpaka, sio usimaanishi kwamba Mungu atakupa sauti ya besi. Kwamba Mungu nipe sauti nyingine. Yaani sio kwamba eti atakupa sauti, yani ubadilike sauti. Atakupa sauti ambayo ukiwa unaimba hata kama ni mbaya, hata kama kwanza Mungu akikupa sauti huwa haiwezi kuwa mbaya. Hebu sema amen. Kuna mwingine unamkuta naimba wimbo wa kuabudu, sauti yake yani kama vile haiko vizuri, ila sasa akianza kuimba unasikia utukufu wa Mungu unafanya nini? Ina maana yule amepandikiziwa na Mungu sauti yenye utukufu. Yaani sauti yako wewe uliozaliwa nao ilikuwa ni mbaya, lakini Mungu ameitengeneza, ameipamba, ameipa kibali, ameipa utukufu. Kwa hiyo hata ukianza kuongea, kuna mwingine kuna mtu ulishawahi kuambiwa una sauti nzuri hapa?
Wewe unayeniangalia, sio kanisani, sio ya kuimba. Kuna mwingine kipindi unaolewa, yule jamaa alipokufuata mara ya kwanza alikwambia, yani dada, una sauti nzuri. Yaani sijui wagu unakulaga nini? Unakulaga mayai eh? Yaani ni nyororo hivi. Yaani ukiniongelesha nasikia mwili unasisimka yani. Yaani jana wakati naamka nimeona nikupigie simu tena. Yaani unajua nikisikia sauti yako, kiufupi una sauti nzuri. Kiufupi una nini? Una sauti nzuri. Ila nikwambie kuna dada hapa unawaza hivi, mimi mbona mimi hivi naolewa lini? Kuna mwingine unawaza hivyo, mimi naolewa lini? Na mbona wanaume hawanifati? Au mimi ni mbaya? Wewe sio mbaya. Wewe sio nani? Wewe sio mbaya. Wewe sio mbaya. Kila unayemuona duniani, ili mradi sio chizi, hata chizi inaweza katokea kaoa chizi mwenzake. Kila unayemuona duniani hapa wa kiume, hebu sema wa kiume. Duniani hapa tumekuja jamani. Duniani hapa tumekuja, jambo la kwanza tumekuja kufanya nini jamani? Jambo la kwanza kabisa, sijui hili somo liko wapi kwenye Biblia. Wanadamu duniani jamani, tumekuja kuzaa. Yaani hicho ndio kitu cha kwanza, tumekuja kufanya nini? Yaani ndo agizo la Mungu alilowaambia kina Adamu. Mara agizo la kwanza, soma kitabu cha Mwanzo. Ndo agizo la kwanza alilowaambia. Nendeni duniani mkafanya nini? Mkaongezeke. Na mpaka sasa kuna mwingine anakuambia mimi nimetosha, hawa watoto wawili ametosha. Wewe una nani Mungu? Unamkiuka Mungu. Za 10, 20 kama Mama Yoa. Mama Yoa bwana, yani kwenye agizo la Mungu hapa nalitimiza. Yani hapo Mungu hamdai. Mama Priska yuko wapi? Safi. Yaani nyinyi hamdaiwi na Mungu. Yaani hapo kama kwenda mbinguni mnaenda muda wote. Hapo wanakuambia bado. Hapo bado. Hapo safi. Wewe usianze usijibanie, kuna mwingine anakuambia hivi nikizaa watoto wengi watakula nini? Mungu atawalisha. Mungu atafanya nini? Atawalisha. Usianze wewe hilo swala mwachie Mungu, kwa sababu watu wanaletwa duniani na nani jamani? Na Mungu. Mtoto akizaliwa anazaliwa kwa makusudi ya Mungu. Kwa hiyo unapozaa mtoto usipige mahesabu atalala wapi. Hayo hayakuhusu, anajua Mungu. Hata chini sawa, ili mradi yuko hai. Haleluya. Halafu nyumba yenye watu wengi huwa haiwezi kuwa maskini. Kwa sababu gani? Ndani ya watu wengi sawa, wavivu wamo, lakini na wachapakazi wanakuwemo. Labda wewe sio Msukuma uone watu wanavyoamkia kwenye sheli kuanzia saa 12 asubuhi kufikia saa 4. Heka hizi zimeisha. Mtu amezaa na watoto wake, hana wafanyakazi, anawakusanya anawaambia chukueni majembe twende. Haya, Mungu sana wabariki kwa kazi ya mikono yao. Sasa we kabla kuwazaa watoto unaweza kusema watakula wapi, wataishije? Watakuwa, watafanya kazi, Mungu atabariki kazi ya mikono ya watoto wako. Haleluya. Wakati wewe unasema watoto wamezidi, kuna mwingine yupo kwenye maombi sasa hivi ameandika mahitaji. Anamwambia Mungu, Mungu napata mtoto lini? Unafikiri masiara? Yaani wakati huu umekaa unasema yani Mungu naona tu niishie hapa. Kuna mwingine akikusikiliza hiyo neno anatamani akwambie sunihamishie na mimi basi, kwa sababu sina hata mtoto mmoja. Mtoto ni baraka. Hebu sema mtoto ni baraka. Ndio maana ukiona wewe unayenisikiliza leo, Mungu akupe watoto wengi sana. Haleluya. Mungu akupe watoto wengi.
Mungu akupe watoto wengi. Unayetaka kuzaa, zaa watoto wengi. Hao hao ndo watasoma wewe mawaziri. Hao hao ndo watasoma wewe wabunge, muda huo wewe umezeeka. Kwa hiyo watakuwa wanakununulia magari tu. Mama chukua gari. Mama chukua gari. Mama Besa asiponunua gari sasa hivi, gari analo kutoka kwa Besa kule. Sio mpaka nunue yeye. Yaani ukizaa, umezaa hela. Unaleta mchezo. Hivyo mama moto sasa hivi akihitaji elfu, yani baada ya ibada akasema ndani ya dakika 5 apate 10,000. Anapiga simu hii. Hata laki hana. Sasa hivi ukimfuata hapo sasa hivi amefunga funguo tu kwenye nguo za kufungua nyumba yake basi. Ili ukimfuata baada ya ibada ukamwambia naomba 10,000, atakwambia hebu nisubiri kidogo. Chukua simu yake. Ana mtoto wake yupo Dar es Salaam. Haleluya. Za watoto wasafiri waende China, waende Marekani, waende Uturuki, waende Dubai. Baada ya muda watakupigia simu, mama tunakuijia na wewe sasa. Tuishi na wewe huku Marekani. Ndio faida. Majeshi, majeshi. Dina, kuna siku ka Daudi katakuwa, katasoma, katachukuliwa na Wachina. Muda huo sasa ujue umetuaga, unakaribia kutuaga taratibu uro. Unaweza ukapigiwa simu muda wowote na kadau. Mama njoo huku. Niko nafanya kazi benki. Hapo unaanza kusema hii ndo raha ya kuzaa. Yaani inafurahi sana mwanangu. Kwa hiyo mafanikio ya watu wengine, na mimi sasa hivi una maombi, sasa hivi umeyakusanya, ila umejiombea wewe. Nikupe siri hii, acha kujiombea. Waombee watoto wako wafanikiwe kule, yani wawe na kila kitu. Hata usipokuwa na kitu wewe, wapate wenyewe. Baada ya muda wanaanza sasa kukutupia, kwa sababu hizo ndo baraka zako. Umeona baraka za watu zinapotoka? Majeshi, majeshi. Muombee, waombee watoto wako wafanikiwe, ili na wewe ufanikiwe. Mungu akupe afya njema. Wewe unayenisikiliza, ukayaone matunda ya watoto wako uliowazaa kwa jina la Yesu. Mtoto wako hata kufa hata mtoto mmoja kwa jina la Yesu. Wale watoto wako ambao wako mbali, ninawabariki mahali walipo, wapate kipato kikubwa ili wakuinue na wewe mzazi wao kwa jina la Yesu. Na maneno haya yamekuwa, hebu sema amen. Kwa nini huwezi kujua baraka yako iko wapi? Kwa sababu tumeona kwamba Mungu ili akubariki anakupa watu. Watu gani sasa? Nakuta ni ndo watoto wako hao. Majeshi, majeshi. Na unajua kwa nini nimekuambia wewe unaombea watoto wako? Nasikia Roho wa Mungu ananiambia kwamba kuna watoto, unaweza kuzaa mtoto akawa hana roho ya kukusaidia. Yaani hana roho ya kukumbuka kwamba wewe ni mzazi wake. Wangapi unamfahamu Martha Mwaipaja? Mwimbaji yule. Mwimbaji yule. Si unamfahamu wewe? Martha Mwaipaja humjui alimba? Sijui sipiganagi mwenyewe. Namjua. Yule yani ameshaambiwa. Jana nilikuwa naangalia mama yake anavyomulilia. Yule hawezi kumsaidia mama yake hata siku hii. Na ana kila kitu. Sasa hivi ana magari mawili. Ana nyumba za kutosha Martha. Maana anaendaga kwenye mikutano ya Injili. Anaimba, anafanya hivi, anabarikiwa, anapata hela nyingi. Lakini mama yake alishakatazwa, hawezi kumsaidia. Ndani yake ana kitu, hebu sema kitu. Na ukiona waimbaji, kuna watu mninye ni waimbaji hapa. Sio mnakuwa mnaona waimbaji mnakuwa mnawashobokea. Ni mwimbaji wa Mungu, ananena kwa lugha. Fuatilia. Martha hawezi kumsaidia mama yake hata siku moja. Hawezi. Kwa hiyo kuna watoto wengine wanapandikiziwa na roho ya kutokuwakumbuka wazazi wao. Kuna mwingine sasa hivi mtoto wako yuko mbali, kama hajawahi kutumia hata 5,000, 10,000, hata 20,000, hata siku moja hajawahi kutumia, muombee. Muombee. Na yale maombi usipomuombea vizuri yanaweza kumharibu.
Kwa sababu kumbuka we ni mzazi wake. Unaweza ukajikuta unamlaani hela zikaisha tena kule aliko. Na laana haikatiki. Siku moja nilikuwa naongea na Mabesa, Mabesa kaniambiaje? Mimi mwanangu siku moja alinikera, nikasema hivi na hivi. Baada ya muda yale maneno yakamfuata. Yaani mpaka aliponifuata kuniomba msamaha ndo akaanza tena kupata hela. Mimi mnachezeaga wazazi nyi. Majeshi majeshi. Wewe ni binti umeolewa, hujawahi kwenda nyumbani kwenu. Kule nyumbani kwenu ulipotokea hujawahi kwenda kupeleka chochote kwa wazazi wako. Yaani kuwatembelea unaenda hata na kagunia kampunga au unaenda hata kadebe kamoja kama mahindi, haujawahi. Ila upo na mume wako tu. Kumbuka yule mume wako sio ndugu yako. Mmekutana tu kwa sababu amekupenda. Mbali na hapo mlikuwa hamjuani. Ndugu zako ni wale ambao wamekuzaa, umekuwa nao. Haleluya. Hivi unajua, ngoja nikwambie. Wewe mume wako sio ndugu yako mpaka sasa hivi ninapoongea. Mume wako sasa hivi, naweza au niseme hivi, mume wako sasa hivi wewe ni ndugu yako kwa sababu anakupenda, amekuoa. Siku akikuchoka, akazira, undugu unaisha. Unakuwa ni mtu tu wa kawaida. Kwa sababu kuna mahali nyewe mlikutana. Yaani hivi unajua, mimi nikwambie, usimpende mtu kupitiliza, mtu ambaye umekutana naye ukubwani. Penda mama yako na baba yako ambao wanajua maumivu walioyapata kwa sababu yako. Leo unakuta mwingine anawekeza, mimi mume wangu ndio kila kitu. Baby, sogea nikupambe mume wangu. Yaani wewe, mimi na wewe, achana na mama huko. Tena sitaki. Moto. Fire. Baada ya muda utakuja kujichanganya kidogo, uzabuliwe kofi. Na huyo huyo uliyekuwa unamwambia baby, sogea hapa. Muda huo unaanza sasa kupiga simu kwa mama. Unaanza kupiga simu. Hapa sasa unagundua umuhimu. Hivi unajua sasa hivi hakuna mtu anayeona umuhimu wako kwa sababu hana shida. Nikwambie, hakuna mtu ambaye sio wa muhimu. Kila mtu hapa, wote tulipo, hata mimi niweko hapa, nyinyi ni wa muhimu. Kuna mtu ambaye ni wa muhimu kwenye maisha yangu, ila siwezi kumjua. Cha kufanya, ishi na watu vizuri, unawajua vizuri na usiowajua vizuri, ili mradi unafanya nini? Unaishi nao vizuri, kwa sababu hujui atakubariki nani, atakusaidia nani. Wewe unaanza kupiga simu, mama. Muda huo unakuwa ulikuwa na nyie wazazi, mtoto wako akikupigia simu mwaka umeisha hajakupigia simu, siku akikupigia simu na unasikia ana dalili kama vile analialia, usimkata simu. Kata simu. Hey! Mama moto, Happy ameolewa, hajawahi tanga kutana na yule jamaa, amekusahau. Yaani hajui tena cha mama moto. Ukimuuliza mama moto, wa wapi? Mama kumbe hayupo. Mimi najua nipo na mume wangu hapa. Moto unaendelea kama kawaida. Moto unaendelea kama kawaida. Haji kwako, hajawahi kukuletea hata sabuni, hajawahi kukuletea hata chu, hajawahi ukiona amemaliza mwaka mzima hujaongea naye, hajakutafuta, ujue ana raha. Hebu sema amen. Hivi unajua kuna watu tunawakumbuka kwa sababu ya shida. Tukiwa tuna raha, ukiona besa akupigii simu, basi ujue ana salio la kutosha, kwa hiyo anawapigia wengine. Ukiona amekupigia ujue amebakiza dakika moja, anakwambia majeshi majeshi. Kuna siku tunataka tuende tukaombe. Mimi nilikuwa nakaa kwa mkuu wa utawala huyu hapa. Wangapi mnamjua? Tumpigie makofi. Nilikuwa nakaa kwake, amenilea muda mrefu sana nakaa kwake. Mpaka watu wakawa wanasema ni wa pale pale nyumbani. Lakini ni mtu ambaye Amenilea mpaka nimebadilika. Amen. Mpaka nikawa kwangu sasa hivi. Sasa hivi nipo kwangu. Majeshi majeshi. Sasa hivi nipo kwangu. Sasa hivi nipo kwangu. Unaruhusiwa kunitembelea ili usiwe wa kike sasa. Baba, kwa hiyo pastor, baada ya ibada kuna mwingine usinifuate wewe. Wewe ni wa kike. Kwa hiyo pastor, umesema nikutembelee tukute. Subiri nitaleta wifi yako utanitembelea. Haleluya. Mimi nakaribia kuoa. Sasa mnipigie makofi. Au jamani mimi au nakosea? Lazima nioe. Kwa sababu siwezi kuishi peke yangu. Inakataa. Majeshi majeshi. Baada ya muda mimi ninaelekea kwenye huduma kubwa sana kule mbeleni, miaka ya kule mbeleni. Kwa hiyo ninahitaji niwe na mtu ambaye atakuwa ananisaidia kutazama kule tunapoelekea. Nikiona giza, yeye ananiambia wewe njoo hapa, kuna nuru hii hapa, tupitie hapa. Haleluya. Kwa hiyo nimekaa kwa Mabesa, mara namkwaza, ananifokea, ushindwe, na nyamaza, naendelea kutulia pale. Ukiishi kwa mtu, majeshi majeshi, ukitaka kuishi kwa mtu vizuri, hakikisha unaamua kuwa mtoto. Unaamua kuwa nani? Mtoto. Kuna kijana mwingine aliniambia nimeshindwa kukaa hapa, naomba unisaidie nipate kazi nyingine, hawa nimeshindana nayo wanakuwa wananitukana. Nikamwambia kama hauwezi kukubali kuwa unatukanwa, basi nenda kwenu. Ukitaka kuishi kwa mtu vizuri, ishi kama mtoto wa pale. Yaani ina maana hata ukipigwa unasema we ni mtoto, mi mtoto. Unalialia ikiisha. Kuna siku Mabesa nilimkosea, nakumbuka hiyo siku. Nikaona kama vile nataka kuchukua bango hivi banzi. Katoka pale sebleni. Nikakimbia. Halafu amezira, amekasirika. Halafu kesho yake tukaendelea. Ila ilikuwa mtu mwingine angeanza kusema kwanza wewe ina maana umenipokea hapa, nimekuja uninyanyase mimi. Unalelewa, unafundishwa. Baada ya muda akaniambiaje Mabesa, sasa wewe umekuwa huyu huyu, unatakiwa uwe na wapi jamani? Kwako. Akanipa maelekezo, nikatoka, nikawa kwangu sasa, nikawa akaniaga vizuri kama mtoto, si ndio? Ndio inavyotakiwa sasa. Sasa hivi nikisema sasa, mama yangu, Mama Besa, nataka kufanya 1 2 3, atanipa wazo tena. Kwa hiyo na wewe ishi na mtu vizuri. Makwazo yapo. Kuna muda mtakwazana, baada ya muda mnachekeana tena. Yaani ni kama mume wako, kuna muda anakuja amenuna na wewe unanuna kulingana na hali yake ilivyo. Kimwangalia tu usoni ukamwona meno hayatoki na wewe unayavungu na aficha. Unaamua kuwa wanajeshi hiyo siku moja hiyo wote. Ukimwona yuko hivi na wewe badilika. Kesho ukimwona mume wako amekuja hivi, na wewe badilika. Tunaenda na maelekezo. Msome mume wako. Majeshi majeshi. Mwanamke uliolewa, msome mume wako akiwa anatoka kazini. Kuna muda anakuwa hana hela, anakuja na masese amenuna. Kwa hiyo ukimshobokea baby, utakula kofi. Mtu ameshinda vibaya na anajua kabisa akifika utaanza kumuomba hela. Bora umefika. Bora umefika, muda huo na vitoto navyo vinakusubiri. Wanaume tunapotaka kazi. Muda huo sasa vitoto vinamsubiri. Kuna vile vitoto unakuta ni vingi pale nyumbani. Vikimwona tu baba yule kule anatokea, vinakimbia. Baba! Baba! Muda huo huna hata 100. Na wewe kama ni baba, usionyeshe ile hali ya kwamba hauna chochote, utawavunja moyo. Kuna namna fulani jiweke, hata kama hauna chochote, ukiona vinakuja unavyo wao. Wao watoto wangu. Hata kama unajua hukuacha chakula, viulize.
Mmekula? Mmeshiba eh? Vichekeshe chekeshi hadi vizubae zubae. Vikikuja kinakuwai vikaona huko hivi. Kumbuka wewe pale nyumbani ndio kichwa cha familia. Ujue familia nzima siku hiyo kimya. Ujue pale nyumbani siku hiyo ni kimya kinatawala. Mwanaume utakiwa uonyeshe kwa mume wako kwamba wewe umenuna, hauna hela. Yaani unafika pale wewe jitutumiwe. Maji yako wapi? Yaani kama vile una hela kumbe. Yaani tena sasa na wanawake walivyo na akikuangalia anasema mume wangu leo huyu mbona mbwembwe nyingi sana, kumbe unamchora. Sasa jamani, kuwa na maneno mengi. Sasa jamani, mke wangu pole sana ndugu yangu. Pole sana. Pole sana. Na wewe mwanamke kuwa na utulivu. Si unakwambia pole. Pole ya nini sasa? Wakati umechelewa. Mwambie asante. Pole ya nini sasa wakati umetuacha hamna chakula? Asante. Lakini sijui leo tunakula nini? Ukisikia hilo swali, wewe mwanaume oe. Sikia, ukisikia umeulizwa hiyo kauli hiyo. Kwa hiyo leo tunakula nini? Hapo sasa unatakiwa sasa ugundue, uanze kupiga mahesabu kwamba ndo unakumbuka lile andiko. Lile andiko linasemaje? Mwanaume, nyewe wanaume mtakula. Hapo sasa ndo nalikumbuka. Ile andiko kweli Mungu alilipatia. Alilipatia. Ukisikia hiyo kauli, kwa hiyo leo tunakula nini mume wangu? Tumia maneno mazuri. Ukikosea vilio vitaanza pale. Kwa sababu pale wewe ndo unategemewa. Unatakiwa uambie kuna utaratibu. Kwanza kinapelea nini? Uliza. Kinahitajika nini sasa? Hebu naomba mnionyeshe kitu kinachotakiwa, afu baada ya muda mniambie. Afu natulia pale sebuleni sasa. Hauna chochote. Muda huu nawaza sijui nikamkope nani. Sijui nikamkope nani. Hivi mabesa kweli unga tanipa? Sasa ndo naanza kupiga simu za. Alafu naambia hebu ngoja kwanza nitoke nje. Umesema kina nini kinapelea? Yaani unakuwa kama vile husikii ili mradi unapoteza muda. Aha. Ngoja kwanza nitoke. Ngoja niende center. Ukienda center ili waamini kwamba mambo yako safi, piga simu. Fanya nini? Piga simu. Muda sio mrefu narudi, ili wasianze kuwaza anakuja kweli baba. Kwa sababu ukiondoka, kumbuka umesema unafata. Kwa hiyo wewe unafika kule center, unaanza kufanya mbinu zako. Unawapigia na simu ili wakae wana ile akili ya kusema kwamba wanakuwa hawana wasiwasi. Baada ya muda unawaambia, unapiga simu unawaambia jamani, kuna ratiba yangu hivi naona kama vile kuna mtu naona ana hela yangu huyu. Na sijui kwa nini waga ana hela yangu huyu jamaa huyu. Hebu ikitokea nikachelewa, yani hapo sasa unaanza kutumia lugha nzuri sasa ya kuwafanya unakuja unaleta unga au hauleti. Ila unatumia akili. Kuna mtu hapa namuona ila ameniambia anakaribia kufika, ila ikitokea akachelewa lakini. Hapo sasa unaongea na mama mwenye nyumba hapa, mke wako. Ikitokea akachelewa lakini naomba kama kuna mpango wote, hebu ukute unafanya 1 2 3 hapo, wakati mimi kama ikitokea akachelewa huyu mtu. Ukisema jamani mimi huku nimekwama jamani, kwa hiyo hamna chochote, umewaharibu.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na nini? Lugha nzuri ya kuwatia moyo ili wasivunjike nini? Moyo. Ndio maana mwanaume kwenye familia ni kama kiongozi. Kiongozi unatakiwa usivunje moyo watu, unawatia moyo. Haleluya. Umepigiwa simu na mke wako anakwambia mimi naumwa, naenda hospitalini, utakuja kulipa. Usiseme wewe jichanganye uende utafia huko huko bwana. Hivi unajua mimi maisha yangu ni magumu. Usiseme hivyo, sema haya nenda, nitakukuta hata kama huna hela. Mungu anafungua njia kwa kuangalia ile imani yako ulioibeba ndani ya moyo wako. Majeshi, majeshi. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninatubu. Rudia tena, sema ninatubu makosa yangu yote niliyoyafanya kwa kujua au kwa kutokujua. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba tuimbe tenzi za rohoni hapo hapo ulipo. Yesu nipendaye, hapo hapo ulipo. Sasa ukitaka kujua hapa kuna waimbaji, kuna mwingine hapo tayari ameshaijua. Imbe tenzi za rohoni. Yesu nipendaye. Moja tuanzishie huko tusikie. Nataka wa kiume. Wanawake tunajua mnazijua tenzi mno. Tena nachagua mimi. Chagua mimi. Chagua mimi. Na tuanzishie tenzi. Tuanzishie pale. Wewe hapo. Wewe nani? Ha? Anaitwa nani? Tuanzishie tenzi. Tenzi tuanzishie. Alafu sasa ndo naanza. Unajua mimi sina hiyo huduma. Hicho kipaji sina. Tuna Roho Mtakatifu. Aya, twende sasa, sisi tunakusikiliza sisi wananchi. Leta tenzi yoyote. Una sauti? Imba hiyo hiyo sauti yako hiyo hiyo. Tenzi. Tuimbishie. Sisi tunaijua, hata tukiimba yoyote sisi tunaijua. Akina Furaha wanaijua hapa, wameanza kuiangalia.
Yesu
Ehe, hapo hapo, hapo hapo sasa. Tumpigie makofi. Sijakwambia uimbe. Nimesema tumpigie makofi. Umeona? Kwa mfano sasa kuna kitu umejifunza kwa mfano kama huyu. Nimemwambia imba tenzi za roho. Akasema sina sauti. Nikamwambia imba hiyo hiyo. Sasa hiyo hiyo aliyoimba, kumbuka amesema hana sauti, na maana kuna sauti nyingine amepewa na Mungu. Umeona? Yeye ina maana kuna kitu kingine unakuwa ukiwezi, Mungu anakufanya ukiweze. Oh, usije ukasema hata siku moja mimi siwezi kuomba, mimi siwezi kuimba, mimi siwezi kufagia. Utaweza kwa sababu hapa ndo unataja na ile somo, na yaweza mambo yote. Mambo yote yapi sasa ambao hata huyajui ila unafanya nini? Unayaweza. Haya, twende tuimbishie hiyo.
Yesu nipendaye.
Kwa na kimbi ni wewe utoshaye, mwovu akiniji, yafiche yafiche ubavuni mwako maisha, nifikishe nifikishe okoe okoe moyo. Sema Bwana, Bwana umeniosha moyo, moyo kwa damu. Neema neema Yapatikana, yapatikana. Kwako Bwana, kwako Bwana, na kisima kisi cha. Inua mikono yako juu mahali mwangu mwa umo. Funika macho yako. Bubujika bu. Rika pasiti kapashoka parabakapa. Funika macho yako hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu, ninasema asante kwa sababu leo ni siku ambayo umeichagua kwa ajili ya mtu huyu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mahali hapa kuna mtu umekuja unasikia unaumwa. Kuna mwingine umekuja unasikia una changamoto ya afya. Kuna mwingine umekuja unasikia mwili unakufa ganzi. Kuna mwingine unasikia mwili unawaka moto. Kuna mwingine unasikia mtoto wako anaumwa. Kuanzia sasa hivi ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, moto kwa jina la Yesu. Kuna mtu umesimama hapa unasikia mwili unauma mara kwa mara. Ninaagiza kuanzia sasa hao maumivu ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie kwa jina la Yesu. Ninaagiza malaika watembee hapo uliposimama. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa ndani ya mtu hapo, uliyekaa ndani ya tumbo lake, uliyekaa ndani ya mgongo wake, uliyekaa ndani ya akili yake, uliyechukua ufahamu wake, achia mara moja, achia mara moja. Wewe, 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 achia mara moja. Mwachie, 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 mwachie. Haya, toka, toka na kuamuru, toka na kuamuru. Toka kwenye kifua hapo, uliyekaa kwenye kifua cha huyo mama, na kuamuru toka, toka na kuapisha, toka na kuapisha kwa jina la Yesu. Rakapapasete kipashatakapa ramakapa. Uliyekaa kwenye tumbo la mtu kuanzia muda huu ninapoongea, ninakuamuru chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka, mwachie hiyo miguu uliyekaa kwenye miguu yake, ninakupasua toka, nakupasua toka, nakupasua toka, toka kwenye ufahamu wake. Kuanzia leo huyo mtu hautamchezea tena. Kuanzia leo hautakaa tena ndani yake. Kuanzia leo namwekea chapa ya ulinzi, namwekea moto ndani yake. Na amuru kuanzia sasa, yoyote unayesikia unaumwa, hayo maumivu ninayafuta kuanzia sasa hivi. Ninayafuta maumivu hayo kuanzia sasa hivi. Moto, moto kwa jina Yesu. Moto uingie ndani, uingie ndani, uingie ndani, uingie ndani. Ugonjwa wowote sasa hivi na ukausha. Ugonjwa wowote unaosikia na ukausha. Uliyekaa kwenye kifua na kukausha. Uliyekaa kwenye mabega na kukausha. Kauka, kauka, ramakapa. Moto, moto, na utuma moto kwenye tumbo la huyu mama. Moto, mwachie huyu bibi. Hey, wewe, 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 toka, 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 toka na kuamuru toka, na kuamuru toka. Kusanya vyako, toka, toka, toka. Shanda kapa papa sete kepa. Sherabakapa rabababa. Rangamando shama rababakapa. Achia kifua chake hicho. Na kuamuru achia. Achia, achia mikono yake. Achia. Achia mikono yake hii. Ramasete kepa. Shakapa. Hebu sema kwa jina la Yesu, ugonjwa wowote uniachie kuanzia sasa hivi. Kuanzia sasa hivi. Kuna mwingine unataka nikuwekee mkono, njoo sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Sikia, kuna mtu anahitaji kuwekewa mkono. Rabakapa papa papa shaka parabakapa reka parabakapa. Naamuru kuanzia sasa hivi, naituma damu ya Yesu kwenye mwili huu. Naituma sauti ya Mungu. Naituma moto mkali sana. Wewe uliyejiinua kwenye familia hii, wewe uliyejiinua juu ya huyu mama unayeshindana naye, nimekuja na mamlaka ya kimungu zaidi. Nimekuja kukukamata. Wewe ni mtu, wewe ni mtu, wewe ni mtu, wewe ni mtu. Haya mache. Wewe ni mtu, haya mache. Mache toka. Haya mache toka. Mwachie azae. Mwachie azae huyu. Anazaa. Mwachie azae mtoto wake huyu. Wewe mwache azae. Wewe mwache azae mtoto. Shapapa. Na kutumia moto. Na kutumia moto. Wewe, wewe, wewe achia hiyo tumbo. Achia hiyo tumbo. Unaisikia? Achia hiyo tumbo. Achia hiyo tumbo. Haya, 1, 2, 3. Achia. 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 Achia, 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 moja, achia, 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 achia kifua, achia kifua, achia kifua, achia kifua, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo. Kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina Yesu, na siku ya leo usirudi kwake. Umesikia? Na kufukuza, na kufukuza tena na tena na tena, usirudi kwake tena.
Leo nakufukuza. Unanisikia wewe? Wewe niangalie vizuri hapa. Leo nakufukuza ndani ya huyu mama. Narudia tena, mahali ulipo wewe unanisikia? Ninakuamuru kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe kiumbe mtu, ewe kiumbe shangazi, ewe kiumbe bibi uliyekaa ndani ya huyu mama ili kuzuia tumbo lake, ninakuamuru kuanzia sasa, toka na uende na kuhamisha na kurudisha kuzimu na kurudisha kwenu kule makaburini na kurudisha kwenye misitu yenu kule mlipotoka. Na aliyekuagiza na muamuru kuanzia sasa adondoke. Dondoka kwa jina la Yesu. Yeah. Yes. Yes. Amerudi huyo. Hautarudi ndani yake tena. Tena. Tena chukua vitu vyote vilivyokuwa umeviweka ndani yake, ondoka navyo. Ondoka navyo vyote, vyote. Yale makaratasi, zile nguo za kichawi, ule uganga wote, zile nazo walizovunja, zile hirizi zote, kusanya vyote. Toa, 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 toa. Toa, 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 nasema tena toa. Toa, nasema na wewe, mbona unisikii? Toa, nasema toa, toa huo uchawi, toa, toa huo uganga, toa. Toa, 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 toa. Toa, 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 toa kwenye miguu, toa, toa. Umeweka kwenye miguu, toa. Umeweka kwenye miguu yake, toa. Toa vyote, toa. Iwe yani toa, usibakize chochote. Unanielewa? Unanielewa? Naona mnakasirika. Nasema hivi, toeni vyote, toeni vyote, toeni vyote. Toa kwenye mikono, toa. Kama umeweka kwenye mikono, toa. Na kusubiri. Na kusubiri hapo. Toa kwenye mikono. Kama umeweka kwenye tumbo, toa. Toa, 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 toa. Naenda pale anaporara, umeweka vitu, toa vyote. Pale kwenye nyumba yake, toa vyote. Toa, toa kwenye mashamba yake, toa ndani ya mwili wake, mgongoni, kwenye kifua, toa vyote. Rapa capacity. Leo nakufukuza. Nakufukuza mazima. Nakufukuza kabisa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakufukuza wewe mtu uliyemtesa huyu mama kwa muda mrefu. Toka, usirudi tena ndani yake. Rabakapapasiti kapashaka parabakapasiti rika parabakapashanda kaparabakapa. Sogea hapa nikuwekee mkono. Ramakapashamanda rabakapasititi ramakapapapashanda kapa ramakapapapapa sututu rikapashitiki parabakaparabakapa rika parabakapashaka parabakapa. Rudi, rudi, rudi wewe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, sema wewe peke yako, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hivi ninakataa kuchezewa. Rudia tena, sema nakataa kuchezewa. Haya, funika macho yako hapo. Baba, katika jina la Yesu ninaagiza kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu. Kuanzia sasa hivi, saa hii, ninaagiza kwa jina la Yesu, huo ugonjwa uliokaa ndani ya huyu mama ninaufuta. Moto, moto, moto. Futika wewe, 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 huo ugonjwa huo na ufuta huo, huo ugonjwa huo na ufuta huo na ufuta huo, futika, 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 futika. Huo ugonjwa wa kichawi, ugonjwa wa kurogwa, umerogwa na waganga wa kienyeji, umerogwa na wachawi wa buzwagi, wachawi wa namba 4, na ufute huo ugonjwa, ufutika hapa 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 hapa, futika, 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 futika. Ramakapa sanda mama mama rabakapa sanda raba sanda bakapa sete ramakapa shata rema shama rabakapa riakapa sha remando shata riakapapa ra na uchuma huo uchawi, na uchuma huo uchawi, rakapapa shamakapa na uchuma uchawi huo, rakapapa sanda kapa ekapa sha emanda kapapa rakapa, uchawi huo na uchuma, na uchuma moto, na uchuma moto, na uchuma moto, moto. Rakapasiti. Uwe sawa, uwe sawa kuanzia sasa hivi. Uwe sawa, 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 uwe sawa kwenye kifua chako, uwe sawa kwenye tumbo, uwe sawa kwenye koo lako, uwe sawa. Moto. Sapakapa. Wewe uliyekaa kwenye miguu, toka. Uliyekaa kwenye mikono, toka. Uliyekaa kwenye tumbo lake, toka na kuamuru. Uliyekaa mgongoni, toka na usirudi tena ndani yake kwa jina la Yesu.
Ramakapashandarabakapa setekepasutu remakapapashata rekapashabababa ramakapasitekapa. Ninakuapisha kuanzia sasa. Chukua huyo mtoto. Ramakapapapashakaparabakapa shakaparabakaparabakapasiti ramakapapapa shata shambabakapa remakaparabakapa. Mimi nawatafuta mahali popote mlipo, hamtajificha. Na siku ya leo ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, huo uchawi wenu hautafanya kazi, hayo madawa yenu hayatafanya kazi, njia zenu zote mnazozitumia nazitia moto, nazitia moto zote. Mahali hapa namtaka Maria, namtaka Maria na afya yake, namtaka Maria na utajiri wake. Mwacheni Maria, mwacheni Maria, mwacheni Maria. Nyie, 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 nyie watu nyie, nyie waganga nyie, nyie wachawi nyie, mwacheni Maria. Nasema, narudia tena, achia Maria aende, mwachie Maria atembee, mwachie Maria apenye, mwachie, mwachie Maria njoo, Maria njoo, Maria njoo, Maria njoo, Maria njoo, kimbia Maria, Maria njoo kuanzia sasa hivi. Maria njoo, namuita Maria na tumbo lake, namuita Maria na watoto wake, namuita Maria na wajukuu zake, namuita Maria na uzao wake. Njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Hao waliomshikilia Maria na wadondosha, nadondosha moja moja baada ya mwingine. Mahali hapa wote na wafukuza kuanzia sasa hivi. Mwacheni Maria, mikono yake, afya yake, akili yake imrejee kwa jina la Yesu. Rakapapapapa shakapa shatakapa rakapa shamamakapa rakapa moto shapapa moto. Sikia sauti hii na waua wachawi wote, moto, wachawi mnakufa hapo. Rapakapa rapasete rakapa, moto kwa jina Yesu, moto kwa jina Yesu. Rakapa, na utuma moto kwenye ile tumbo, na utuma moto kwenye kifua, na utuma moto kwenye miguu, hiyo miguu iwake moto, mikono iwake moto, kichwa kiwake moto, macho yaweke moto, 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 moto kila eneo, moto kila eneo. Na wakamata wachawi wa Bugera, na wakamata wachawi wa kule Buzwagi, na wakamata wachawi wa kule Morogoro, waganga wa kienyeji wa kule Nyamirangano, na watia moto, na watia moto. Huyo Rozi huyo, huyo Rozi huyo, mwachieni leo, mwachieni leo Rozi, Rozi njoo, Rozi njoo na masikio, Rozi asikie leo, Rozi na amuru asikie, huyu muda asikie, huyu muda anataka asikie. Sikia tena, sikia tena, sikia tena, sikia tena, sikia tena kwa jina la Yesu. Sikia tena, anasikia huyo. Moto, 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 njoo, njoo, njoo. Namuita kwa mara ya kwanza, namuita kwa mara ya pili, namuita kwa mara ya tatu. Rozi njoo kwa jina la Yesu. Ramakapasiti. Naita masikio ya Rozi mahali alipowekwa kwenye duara, kwenye duara amewekwa kwenye duara masikio ya Rozi, ndio maana hasikii. Naenda kwenye hilo duara nalivuruga lote, nalivuruga, nalivuruga, navuruga mkuu wao, navuruga msaidizi wao, navuruga msimamizi. Moto, moto, shakapapapa, moto, rrrr, moto, nashindana na nyie, moto, riakapashata, moto, rakapasetetetetete sata, rakapashala rakapa, moto kwa jina la Yesu. Rakapapashanda kaparakapa shakaparabakapasitikapa. Ninaharibu kila magonjwa ndani yake, magonjwa ya kutengenezwa, magonjwa ya malaria, na atia moto kwa jina la Yesu. Awe mzima, awe mzima kwa jina la Yesu. Rekapapapapa. Ninakausha magonjwa malaria, nakausha hayo maumivu kwenye mwili wako, nakausha kansa, nakausha kisukari, nakausha madonda ya tumbo, nakausha mwili kuwaka moto, nakausha mwili hiyo baridi naikausha, naagiza kuanzia sasa ule jibaza kwenye mwili wa huyu binti na kuamuru toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Haya, mwachie, achia miguu na kichwa na ufahamu kuanzia sasa hivi awe huru, uwe huru kuanzia sasa hivi. Shakapasitike parabakapa rakapasitike parabakapa remakapashamarabakapa rakapapapapasiti rakapashandakaparakapa. Natembea mpaka kwenye chanzo cha matatizo, natembea kwenye chanzo cha matatizo, na waliosababisha leo na wavuruga, na wavuruga wale waliosababisha ukose mali, wale waliosababisha ukose hela na wavuruga, wale waliosababisha mtoto wako aume na wavuruga, wale waliosababisha upate ugonjwa na wavuruga, wale waliosababisha uteseke na wavuruga, na wavuruga. Naenda Kwenye chanzo cha matatizo, aliye ambaye mtu aliyefanyika kuwa ni chanzo, na mfyatua, na mfyatua kuachie rakaparakapa, awe ni bibi awe ni babu, na mfyatua wote satakapa. Mwachieni huyu, mwachieni huyu, mwachieni huyo. Hao magonjwa mliyowatuma na yafyatua yote na yateketeza yote rekapasotokapa rakapasatakapa. Achieni nyota yake ing'ae, achieni biashara yake ikue, achieni kazi yake, achieni mashamba yake, achieni nyumba yake. Ninaamuru kuanzia leo hakuna magonjwa yatakayotajwa kwake, nyumbani kwake, kwa mume wake, kwa watoto wake, kwa damu ya Yesu. Hata wewe uliyekaa kwenye huyu mwili, kiumbe wetu unayemsumbua huyu mama, uliyekaa kwenye tumbo, ninakuamuru kuanzia sasa, toka, toka kwa jina la Yesu, toka na kuamuru. Rabakapasiti, namwekea ulinzi. Shamarakaparabakapasiti kaparabakapashokapa rakapasutukapashikiti rakapapapa. Sasa ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, uliyekaa kwenye mwili huu kuuchezea, ninakuamuru kwa jina sasa hivi. Haya, mwachie, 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 nasema na wewe, mwachie, mwachie. Ninakupasua mganga wa kienyeji, nakupasua mchawi kiongozi, nakupasua, nakupasua. Achia ufahamu wake, achia akili yake. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Njoo, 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 njoo. Rakapapapasitika pashakaparabakapa rabakapasitika parakapa. Naamuru kwa mamlaka jina la Yesu, damu ya Yesu ingie ndani ya huyu mtoto kwa mamlaka jina la Yesu. Mwili wake uwe sawa, hakuna kuishiwa damu, hakuna kupungukiwa maji. Ninaamuru kuanzia sasa hayo magonjwa na yafuta yote. Futika, futika. Kuuma kichwa futika, tumbo kuuma futika, macho kuuma futika, miguu kuwaka moto, mwili kuchemka na futa vyote. Futika kwa jina la Yesu. Rakapapasutukapashikaparakapa rekaparakapakapa. Natakasa afya ya huyu mama, natakasa afya yako, natakasa afya ya mwili wako, iwe ni miguu, iwe ni mikono, moto, moto kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya nazifuta, futika shakaparakapa, moto ule kwenye mgongo na kupasua, na kupasua machi rakapa arabakapa shatakapa. Achia mwili wake, achia maisha yake, achia na macho yake. Rakaparakapakapasitika parakapa. Achia familia yake kuanzia sasa hivi. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo imeandikwa, utakaolifunga duniani na mbinguni itakuwa limefungwa vile vile. Hebu sema namfunga shetani na wasaidizi wake wote. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwepo tangu tulipoanza ibada ya leo. Ibada huwa inachelewa kuisha kwa sababu ya vipengele vingi. Ibada huwa ikiwahi kuisha watu huwa hawafunguliwi. Majeshi majeshi. Kwa hiyo ibada yoyote unapokuja kwenye ibada kama una shida utarajie kwamba ibada itachelewa ili ufunguliwe. Amen. Kwa hiyo tunachukua muda kuwaombea watu, kuwaombea watu. Ndio maana muda wetu umetuishia kabisa. Naomba kamata sadaka yako nikaiombee. Kamata sadaka yako nitakwenda kuiombea. Baba, katika jina la Yesu nabariki sadaka ya mtoto wako, na ibariki alipoitoa paongezeke, na bariki biashara yake, na bariki kazi za mikono yake. Mtu huyu akawe wa baraka sana. Mtu huyu asipate shida yoyote. Mtu huyu hataugua. Mtu huyu akawe mtu mkubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo sadaka ikanene mema juu ya watoto wake. Hiyo sadaka ikanene mema juu ya familia yake, katika jina la Yesu, amen. Karibu tumtolee Bwana. Rimanduka papa papa shutu. Rikapa shutu kapara kapa situ kapara kapa. Jumatano tutakuwa tuna ibada kubwa na nikukaribishe tena. Mwangalie mwenzako muulize vipi?
Naomba usimame, naomba usimame nikuage kabisa uende nyumbani. Jumatano tutakuwa tuna ibada tena kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Baba yetu atakuwepo. Baba amesema atakuwepo kabisa. Kwa hiyo waambie na wengine kwamba baba atakuwepo. Majeshi, majeshi. Ikitokea kawepo utamshukuru Mungu. Hata asipokuwepo utafanya nini? Kwa hiyo tarajia kukutana na yote hayo. Nizile nikwambia atakuwepo baba afu simkute. Sijui ukashangaa unamkuta furaha ndo analiungurumisha moto. Naagiza kuanzia sasa. Na unamsikiliza. Sisi ufufuo na uzima huwa tuna nani, yani yoyote tunamsikiliza na tunafunguliwa. Amen. Kifikia stage hiyo basi unakuwa umekua. Majeshi, majeshi. Unapoenda nyumbani Mungu akutangulie sana. Kwenye kazi zako Mungu akutangulie. Mungu akuepushe na laana na mikosi njiani katika jina la Yesu. Siku ya leo ukawe usiku mzuri sana kwenye maisha yako. Shetani hata kama akikutembelea usiku utamshinda kwa jina la Yesu. Ninakutia nguvu kwenye mikono yako za kuwapiga maadui zako wote katika jina la Yesu. Na atakayekulani atalaniwa, na atakayekubariki wewe atakuwa amebarikiwa. Ubarikiwe asubuhi, ubarikiwe jioni, ubarikiwe mchana, ubarikiwe na usiku. Hebu sema imekuwa. Mungu akubariki sana. Tupigie Yesu makofi ya juu sana. Tukutane Jumatano, salimiana na watu hapo nao wajua. Kama umjui muulize we ni wa wapi.